Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa rasmi mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka ambayo ni mikoa ya Tabora, Katavi, Kigoma, Singida, Dodoma, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Lindi, Mtwara, Ruvuma na kusini mwa Morogoro. Taarifa hiyo pia imesema kwamba kipindi cha nusu ya msimu kwa maana Novemba mwaka 2023 hadi hapo Januari ya mwaka 2024 kinatarajiwa kuwa na mvua nyingi ukilinganisha na nusu ya pili kwa maana Februari hadi Aprili ya mwaka 2024, huku uwepo wa El Nino unatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika mvua za msimu. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Ambapo tunaona ya kwamba kwa kanda ya magharibi ambayo inajumuisha mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi, lakini pia kwa kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Singida na Dodoma, na vile vile pwani ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara na vile vile mikoa ya Iringa na Morogoro. Katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani hadi wastani. Lakini kwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na pia mikoa ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Rukwa, Mbeya na Songwe, mikoa ya Njombe pamoja na Ruvuma, maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani. Na baada ya mwelekeo huo, ufuatao sasa ni matarajio ya kuanza kwa unyeshaji wa mvua, ambapo kwa mikoa ya magharibi tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Oktoba na ya kwanza ya mwezi Novemba, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha wiki ya 3 na wiki ya 4 ya mwezi Aprili. Hapa tunazungumzia mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na zitaisha katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi wa Aprili. Hii inajumuisha mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe pamoja Ruvuma na Morogoro Kusini. Lakini kwa upande wa kanda ya kati tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na mvua hizo zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Aprili. Na mikoa ya pwani ya kusini tunatarajia pia mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Mei. Ufuatao sasa ni tathmini ya athari na ushauri ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali, na nirejee kusema kwamba athari na ushauri huu umeandaliwa kwa pamoja na sekta husika na wataalamu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa. Sasa tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo zimebainishwa ni pamoja na kuwa na uwezekano wa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinavyoweza kupelekea kujitokeza kwa kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile kunaweza kuwa na magonjwa kama vile ukungu ambayo yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Na ushauri tunaotoa katika sekta ni pamoja na kuwashauri wakulima kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika wakati na kwa wakati na kuchagua mbegu na mazao sahihi. Vile vile wakulima wanashauriwa kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani pamoja na kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tumezibainisha ni pamoja na Uwezekano wa milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na midomo na kwato. Vile vile matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani. Ushauri unaotolewa ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya mbinu bora za ufugaji ili kutunza malisho na kuvuna maji. Pia wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani katika maji ya kina kirefu. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeibainisha ni pamoja na kwamba wingi wa mvua ambao unatarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, na hali inayoweza kusababisha magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa na pia hata kwa binadamu. Ushauri ni mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa wa jamii ili kuwezesha kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo imebainishwa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanatarajiwa katika kipindi cha msimu yanaweza kuchangia kuharibu miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli na kusababisha ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu. Pia inaweza kusababisha kuchelewa au kusitishwa kwa safari mbalimbali za ndege na reli, mawasiliano hafifu angani na majini, na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika shughuli za usafiri na usafirishaji kwa ujumla wake. Ushauri, wadau katika sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia tunaendelea kuwashauri madereva katika sehemu mbalimbali nchini kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuepuka kuegesha magari katika kingo za barabara ambapo kutokana na mvua nyingi ambazo zinanyesha inaweza ikasababisha ajali. Vyombo vya habari vinashauriwa kwanza kupata taarifa, kufuatilia na kusambaza kwa wakati taarifa na tahadhari zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Lakini pia tunashauriwa kutafuta na kutumia ushauri kutoka kwa wataalamu wa kisekta ili kwa pamoja ziweze kutumika ipasavyo.